Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu yetu sisi kama Waislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo ametupa, na neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kuwa sisi ni Waislamu ambao wote tunashuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Allah ameturuzuku, ikiwemo ya afya, mali na vinginevyo, ikiwemo amani. Kwani vitu hivi tusikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala huenda akaviondosha. Ikhwata al-iman, ama mazungumzo yetu ya khutba ya leo yataelekea juu ya kuzungumzia swala zima la Waislamu kuwa kitu kimoja. Ni mambo ambayo yanazungumzwa kila siku, ni mambo ambayo hayakuanza leo wala jana. Toka Uislamu unaanza, unawataka Waislamu wote wawe kitu kimoja. Leo tunashuhudia umma wa Kiislamu ulivyokuwa ni dhaifu, umma ambao ulikuwa na izza na utukufu hapo nyuma, lakini leo Uislamu umekuwa katika ulimwengu huu ni katika umma ambao hauna nguvu yoyote, bali imefika mahali damu ya Waislamu ni rahisi kumwagwa na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumwokoa ndugu yake Muislamu. Imefika mahali leo, ndugu zangu Waislamu, sisi kwa sisi ambao tunajinasibisha na dini hii ya Kiislamu ndio ambao tunaomalizana sisi kwa sisi. Tazama machafuko yanayoendelea leo duniani katika nchi za Kiislamu, ukiacha Filastini au Palestina ambayo leo wanaopigana ni dini tofauti, lakini tazama nchi ambazo ziliingia katika machafuko, waliokuwa wakipigana kila mmoja anasema Allahu Akbar, kila mmoja anamnyoshea mwenzake kumwambia wewe siye, na wote wanaamini kwamba Allah ni mmoja, na wote wanaamini kwamba mtume wao mmoja, na wote kila mmoja anataka shahada na yuko na pupa na haraka kummaliza mwenzake. Na vile vile vita zinapoingiwa au machafuko yanapoingiwa, mara nyingi yanaanza na mambo madogo madogo. Huwezi kusikia tu watu wamekurupuka leo wakapigana tu, lazima kuna mambo ambayo yameanza taratibu mpaka yakapelekea watu kuingiana wakauana. Yote haya Uislamu umeyakemea. Sisi tutakuwa mashahidi leo katika ulimwengu huu wa Kiislamu, hasa katika miji yetu hii tunayoishi, tunavyokatana sisi kwa sisi. Imefika mahali watu wanamiliki, yani tunasema kana kwamba wanamiliki wao dhamana ya kumwingiza mtu peponi, dhamana ya kumtoa, kumwingiza motoni kirahisi kabisa, kwa kuwa umeenda naye tofauti.
Lakini je, Uislamu ndivyo unavyotaka? Mkumbuke kuwa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba hii dunia akaweka nidhamu. Hakuweka mambo yaende hivi hivi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua kwamba kuna watu watafika ambao ni Waislamu watakuwa na nguvu na izza na utukufu katika hii ardhi, lakini pia akawawekea nidhamu. Nyinyi ni Waislamu, mtaishi na wasiokuwa Waislamu, lakini pia wana haki zao. Leo huwezi ukamuua mtu kwa sababu si Muislamu, kwa kuwa tu umeona si Muislamu. Hakuna katika sheria ya Uislamu jambo hili. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakukataza nyinyi Waislamu, hajawakataza nyinyi Waislamu kwa wale ambao hawajakupigeni vita wala hawajawatoa katika majumba yenu wakawafanyia ufisadi, madhila, wakawamwaga damu. Watu hawa mkakaa nao kwa wema na mkawa na uadilifu kwao wao. Kama ingelikuwa ni hivyo, sisi sote tunaishi na majirani wengine si Waislamu. Ina maana jirani yako yule si Muislamu, ukapata taarifa wewe anaumwa, hutokwenda? Huenda kumwendea kule kumtembelea katika maradhi ni sehemu ya kumlingania. Huyu si Muislamu, vipi ambaye ni Muislamu? Kwa hiyo kuna haja ndugu zangu Waislamu, watu wawe kitu kimoja. Hali si nzuri. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu ambao wako katika kitu kimoja. Ikhwata al-iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameeleza aya nyingi ambazo ndani yake zinaonyesha watu wawe kitu kimoja, waache tofauti zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun. Huu umma wa Kiislamu ni umma huu mmoja na mimi ni Mola wenu. Akatusisitiza jambo zima la kumcha Allah, fattaqun. Allah akaendelea kusema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyinyi katika njia ya Allah, dini yake, msifarikiane. Ikhwatal iman, tofauti haziishi, wala hakuna mtu atakuja atazimaliza hizi tofauti. Leo wewe na mtoto wako ndani ya nyumba hamuelewani, lakini kesho muelewana. Sisi na familia zetu, wake zetu, inafika mahali tunaamka asubuhi, kila mmoja kamkunjia mwenzake sura, jioni tushaelewana tayari, wote Waislamu na wote ikifika dhuhuri, Allahu akbar. Kwa hiyo hakuna ambaye atazimaliza hizi tofauti, hazikuanza leo wala jana wala juzi. Ifike mahali kwamba wewe unaamini hili lishike, na ujue kwamba mwenzako anaamini hili, mheshimu, ndio mtaishi, la sivyo hakuna maisha. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, msifarakiane. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Ikiwa hawa waumini ambao baba zao tofauti na mama zao wanaambiwa ni ndugu, vipi wale ambao wamezaliwa pamoja na wote ni Waislamu na hawasemani? Huyu hasemi na ndugu yake, alafu aenda kulingania watu na yeye pia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea tena kusema wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mtiini Allah na mtume wake, Wala msizozane. Mkizozana mtafeli nyinyi Waislamu na nguvu yenu itapotea. Leo sisi tumezozana kwa mambo ambayo lau kama kila mmoja angenyamaza wala hakuna athari yoyote. Sote hapa ni mashahidi, kabla ya wiki moja sote hapa tulitofautiana. Arafa yako au sio ya kwako? Wewe una arafa yako Tanga, wenzako wana arafa yao Saudia. Si tulizozana hapa? Saizi yako wapi? Kila mmoja kala kashiba, mambo yamekwisha. Tusubiri msimu ujao. Sasa ingelikuwa wale ambao Allah amewapa ilmu wakawa wao wanawafahamisha hawa ambao wanawasikiliza, maskini ya Mungu, ambao wao wanasikiliza wanachukua kwamba hizi ni rai, na kila aliyeshika rai hakuamka asubuhi tu akasema jamani, kuanzia leo mimi ni hivi, bali kila mmoja alisoma akaelewa. Kabla ya mwezi tulikuwa na Ramadhani hapa, wako ambao walitangulia, wako ambao walichelewa, mwisho tukakutana katikati, sote tumefunga, habari ikaisha, tukawa kimya, kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanaweza. Wakasema wenyewe, funika kombe mwanaharamu yaishe. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea tena kusema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun alim. Msiwe mfano wale ambao walifarikiana wakatofautiana baada ya kuwa wao umewajia ubainifu. Allah akatoa kemeo kali kwamba kuna adhabu kali, wa ulaika lahum adhabun alim, kwa huku kutofautiana. Kwa hiyo wengi waliopita katika umma, zile umma zilianguka zikaporomoka kwa kutofautiana. Leo kuna mashirika mangapi ya biashara yalikuwa yamesimama, wakatofautiana, shirika likaanguka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna haja sisi ya kufahamiana, kuachana hii mizozo. Hali ya Waislamu leo inatisha. Tazama leo yanayoendelea katika miji ya Kiislamu, mathalan Falastini. Pale hauliwi asiyekuwa Muislamu, anayeuliwa ni yule yule anayesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yule yule anayesema Allahu Akbar, yule yule anayesema sami'a Allahu liman hamida. Nani anayepiga kelele akawa na uchungu kwamba wale ni ndugu zake Waislamu hata kama hajawaona? Leo we ndugu yako mtaa mmoja humsalimii kwa kuwa we na yeye mko tofauti, kwa kuwa wewe na yeye wewe wasoma maulidi, yeye hasomi. Kwa hiyo usimsalimie, kwa hiyo usimtembelee, kwa hiyo usimwombee dua, kwa hiyo akifa usimzike. Sote mashahidi, walikufa watu katika miji yetu, hapo walikuwa ni mashehe. Kuna watu walifika mahali wakafurahi. Unafurahi mwenzako anakufa, amefariki, ni msiba. Yaani tofauti tofauti zimefika mahali unamfurahia Muislamu mwenzako, ni kwa jambo gani kubwa alilofanya likavunja Uislamu? Kwa kuwa amekuambia kwamba muandamo wangu mimi wa kitaifa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tufike mahali ndugu zangu Waislamu, sisi sote tuwe tunahamasishana, tuwe kitu kimoja. Tofauti zetu zipo, lakini kila mmoja mheshimu mwenzake, watu waishi. Hii mizozo inatupelekea leo tunakatana. Leo misikiti mingine hatuendi, misikiti mingine. Kuna mmoja katika waumini amenishtakia, akanambia mmoja katika waumini msikiti huu haingii, lakini akishikwa na haja anaingia, kwa sababu biashara zake zipo karibu na msikiti.
Mmoja akamwambia ushike adabu yako, huu ni msikiti, sio vyoo vya sehemu ya biashara. Muda wa swala haingii, kwa kuwa wanaonesha ibada wako tofauti na yeye, lakini pale anapopatwa na haja ya kibinadamu anakimbilia pale pale. Unachukia jengo alafu unakubali upande wa jengo sehemu kujisaidia. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tamsaskum hasana tasu'uhum, hawa wasiokuwa Waislamu nyinyi yakiwapata mazuri wao yanawakera, lakini yakiwasibu nyinyi mabaya yafrahu biha, wanafurahi. Wasiokuwa sisi tukigombana wanafurahi, tukipatana linawakera. Na ndio maana maulama wanasema katika aya hii, alhasana hiya alulfa waljamaa wasayyi'a alfurqa walikhtilaf. Hii hasana iliyokuwa mazuri ni ile kuwa sisi tupo kitu kimoja, lakini yale mabaya ni yale ambayo kwamba mimi na wewe tuko tofauti, ndio wanafurahi. Ukiona kwamba wanagombana ndio alhamdulillah, bora kwa tofauti. Na ndio maana wakawa na principle yao wanasema farriq tasud, wewe tofautishe alafu utawatawala. Tazama leo Waislamu hali yetu tuliokuwa nayo, hakuna kuaminiana, chuki, hasad, mambo ambayo hayana msingi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na kusema kuntum khaira umma ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi Waislamu waumini mmekuwa ni umma bora. Kwa sababu gani? Mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Yale mabaya hatukatazani, yale tulotofautiana tutawashikia mabango. Huyu anayepiga kelele akawatofautisha wenzake, ana ndugu zake hawaswali, wanalingania. Huyu anayepiga kelele akawatofautisha wenzake mambo ambayo ni ya kawaida, ni yule ambaye ana ndugu zake wawili hawasemani. Leo maasi ya mangapi yanafanyika katika mitaa yetu? Nani kapiga kelele? Leo watoto wetu wanaharibika kwa haya mambo yanaitwa sijui yanaitwaje, masanduku kila mitaa waingiza shilingi 200 200, sijui yanaitwaje haya makamari pako watoto. Mtoto akipata shilingi 1000 kazi chenji, aenda kaa 200 200 200, kaliwa zote, mwisho anakuwa mwizi huyu mtoto. Nani kawakemea? Hamna hata mmoja, kwa kuwa jambo lile halitompa nafasi ya yeye kuwakata Waislamu. Ikhwata al-iman, tunapozungumza kwamba Waislamu wawe kitu kimoja, hatumaanishi kwamba wewe uache yale ambayo unayaamini ufuate ya mwenzako. Na shekhe mmoja alikuja akatoa mfano tu, sote hapa tuchukulie shule yetu sisi ni shule fulani, tuna watoto wote wanasoma pale, lakini pana tabia inaendelea ndani ya shule ile. Sisi kama wazazi tukasimama kitu kimoja kuikemea ile tabia, jambo baya zuri? Jibuni Waislamu, jambo baya zuri? Lakini sote tunaokemea tuko tofauti humu ndani, lakini muda ule tofauti zetu tumeziweka pembeni kulikemea lile. Sisi kazi yetu kushikamana kwa mambo ambayo hayana msingi, mipira basi, kuanzisha maskani mbalimbali za mipira, kugombana kwa mipira, basi ndo tuliokuwa nayo sisi. Lakini kama mtaa kama mtaa, jamii kama jamii, kuna tabia inaendelea katika jamii si nzuri, wakasimama wote kitu kimoja ukaiondosha, jambo zuri. Na siku moja Zanzibar, nyinyi mnafahamu Zanzibar karibuni 100% wote ni Waislamu. Ukimkuta sio kwa Muislamu kahamia. Na misikiti kule utakapokunja kona ni msikiti.
Mmoja katika sio kuwa Waislamu akataka kuuza ardhi, kumuuzia mtu aje aeke jambo ambalo sio Waislamu. Wote wakawa kitu hichi kimoja, jambo halikuuzwa, ardhi haikuuzwa, waleta tofauti zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuwa kitu kimoja ni kila mmoja haimaanishi kwamba aache ile ambayo analiamini, lakini yale ambayo tuko pamoja tuwe nayo. Wewe unaamini mimi mwezi wangu ni wa kimataifa, mimi naamini wa kitaifa. Wewe umefunga leo kwa mwezi wa kimataifa, mimi nikanyamaza, shida iko wapi? Na kesho mimi nikafunga siku ile mimi nikala, huwezi kuniambia umekula mchana Ramadhani. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusomeni tujue dini yetu na tuyafahamu yale ambayo tunayashika, tusiwe huku na huku hatueleweki, tunaupoteza umma wa Kiislamu. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakuta masahaba wanagombana, wale ambao walikuwa ni kitu kimoja, Aus na Khazraj. Mmoja katika wanafiki akaja akawachochea mpaka kufika mahali kila mmoja amekumbuka ya zamani yale, watu wataka waingie uwanjani mwage damu. Mtume akawaona akawakemea, akawaambia, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum baada an hadakumullah. Hivi kweli mambo ya kijahili ambayo tumeshayakataza yameshawekwa chini, mnayaleta tena na mimi niko mbele yenu? Mtume akawaambia, tarjiuna ila ma kuntum alayhi kuffara, je, nyinyi mwataka mrejee kwa mambo mliokuwa nayo ili muwe makafiri? Katika khutbatul wadaa, khutba ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyowaambia waliohudhuria katika ule uwanja, akamwambia la tarji'u la tarji'u, msirudi baada ya hali wazungumza kufara, mkawa makafiri. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, kila mmoja anataka kumuua mwenzie. Acheni mambo hayo. Mtume aliyakataza yote haya kwamba hawa wote ni Waislamu. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu Waislamu tuwe ni sehemu ya kuwalingania watu wawe kitu kimoja, wala usimlazimishe mtu aitakidi ile ambalo anataka wewe, jambo haliwezekani, lakini ala alaqal ipatikane ihtiram. Ikhwata aliman, katika hadithi imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tabaghadhu wala tahasadu, msibughudhiane nyinyi wala msiwe na husuda mkahusudiana, wala msitengane, msifanyene kila aina ambalo litapelekea muwe tofauti. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni nyinyi ni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Ikhwata al-iman, mwisho kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi nyinyi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala nyinyi hamtoamini mpaka mpendane. Kisha Mtume akawaambia ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, je, nisiwaambie jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Toleaneni salamu. Leo sisi hatutoleani hata salamu. Mwenzako anakuambia usiitikie salamu yake kwa kuwa tu hana ndevu. Tuambiane kweli. Anakwambia assalamu alaykum, usije ukaitikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mambo ambayo yani hayana msingi ya kugombana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mada ni kubwa, muda hautoshi, lakini kikubwa ndugu zangu Waislamu, Tuwe kitu kimoja, kila mmoja mheshimu mwenzake kwa lile ambalo analiamini. Ama yakifika mahali mambo ya maasi ya kumwasi Allah, tuwe wakali. Wewe mwanao hataki kuswali, uwe mkali nyumbani. Sio mwanao hataki kuswali ndio kwanza unampenda, yule ambaye umetofautiana naye humpendi. Tuwe wakali sisi katika jamii zetu, kuna mambo yanafanyika dini haitaki. Tupendane kwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, na tukatane kweli kweli, tuchukiane katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Nataawanu bainana fima ittafaqna wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna. Tushirikiane, tupendane katika mambo ambayo tumepatana, na kila mmoja ampe udhuru mwenzake kwa mambo ambayo tumetofautiana. Hakuna aliyekurupuka akasema hili mmeliamini leo au hili silo, isipokuwa mtu yule baada ya kusoma na kulifahamu kisha kawa dalili. Ikhwata al-iman, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu ambao tunaamrishana mema na kukatazana mabaya, na tuwe katika watu ambao siku zote tunapendana, tunaishi katika sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aingiza rehema zake kuwa sisi tupo kitu kimoja. Vile vile tujitenge na wale ambao daiman ni sehemu ya sisi kutufarakanisha, kwani umma wa Kiislamu unahitaji watu wote wawe kitu kimoja. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.